Zinho, kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka hivi karibuni kuhusiana na Jose Luis Miquissone. Alihusishwa sana vilabu vyetu vikubwa viwili, lakini kuna taarifa kutoka pale Yanga zinasemekana kuna asilimia kubwa sana ya Miquissone kutua Yanga kwenye dirisha hili.
Hizo rumors zipo na zinaendelea kwenye mitandao, na unajua habari za mitandao nyingi zinakuwa 20% kwa 80%, yani hapo kidogo kuna utofauti. Utakuta 80% ni uongo, 20% ukweli. Kwa hiyo kinachotakiwa tu kwamba Luis Miquissone tunajua ni mwanafamilia wa Simba na ni kijana ambao yani career yake ya mpira imeanza, ile profile yake imeanza kuonekana akiwa Simba, na pia alienda Al Ahly akitokea Simba, na ukiangalia Yanga ni mahasimu wa Simba, na kwenye mpira vyovyote vinawezekana. Wapo wachezaji waliokuwa Simba wakaenda Yanga warudi Simba, hivyo vyote vinawezekana, na pesa pia ni kila kitu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Simba wao pia walikuwa mtaka, lakini pesa ilikuwa kubwa kwa ajili ya mshahara wake na ulipo kule. Na ukiangalia katika hii timu ya Yanga, japo mfadhili yupo, lakini hana pesa hiyo kusema kwamba Luis Miquissone wamlete pale wamlipe mshahara wa milioni 60 au 40 kwa mwisho wa mwezi. Hiyo kwao itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, kwa sababu Miquissone ilisemekana atashusha mshahara wake aje Simba. Kwa hiyo si tusubiri dirisha likifungwa tutajua kwamba Luis Miquissone yuko Simba au Yanga.
Zipo taarifa ambazo zilikuwa zinaelezwa kwamba Yanga waliposti kwenye Instagram wakaweka bomu litalipuka, yani yale mafani ya kitu ambacho kitaenda kuwatetemesha sana upande wa pili, na taarifa wengi wanaipeleka huko kwa Jose Luis kwamba huu ndio usajili ambao Yanga wataufanya ambao utaenda kuwatetemesha Simba, viongozi pamoja na mashabiki wao kwenda kuwa na maumivu mazito kweli kweli kwa Miquissone.
Yote yanawezekana, lakini mambo hayo tushazoea na mengi alisemwa, bomu litapasuka, mara atakuja Bobos, mara atakuja Miquissone, mara tutamshusha Manzoki. Hayo ni kawaida. Kwa hiyo muda ukifika utaeleza, utaonekana kwamba Miquissone kweli amekuja Yanga au Miquissone kweli ameamini bado yuko kwenye timu za Kiarabu. Siwezi nikaamini kwamba Miquissone anaweza aseme nirudi Yanga alafu nilipwe mshahara mdogo au nini. Yeye labda tu kwa mapenzi yake bana nataka nirudi Simba au nini na nini, vyote vinawezekana. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia kwenye kari yake ya mpira anataka mafanikio, anataka na nini. Kwa hiyo muda ukifika tutajua Miquissone ameenda wapi.
Dili la Manzoki litakuwa limefeli Simba.
Watu wasubiri wajue kwamba bado limefeli au lipo, kwa sababu muda pia bado upo na Simba bado striker hajapata, na ukiangalia Moses Phiri amepata majeraha. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Anaweza akaja Simba, anaweza wakamsajili mwakani au kila kitu kinawezekana.
Simba na Yanga wameshindwa kumchukua Bobos.
Bobos Byaruhanga hajamshindwa kumchukua, ila maendeleo bado mazungumzo bado yanaendelea, na mchezaji mwenyewe akiafiki ni timu gani mwenyewe anafiki kuchezea, anaweza akaja timu yote anayofiki.
Kwa upande wako ukiangalia vilabu viwili, unadhani klabu gani ambayo ina nafasi kubwa sana ya kumchukua Bobos?
Kwa kiuchumi au kiinfluence?
Wewe ukiangalia tu ule ukaribu hivi, unajua kuna ukaribu ule wa wachezaji kwa wachezaji, kuna ukaribu wa viongozi wa timu hii na viongozi wa timu hii. Ukiangalia kwa upande wako,
Nikija kwenye upande wa influence, Bobos anaweza kaja Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo klabu bingwa imefika robo finali na profile yake iko kubwa. Na ukiangalia pia Simba msimu huu pia anacheza klabu bingwa, na kila mmoja mchezaji anatamani sana acheze klabu bingwa ili aonekane na vilabu vikubwa ili acheze. Ukiangalia Yanga iko shirikisho. Ki financially naweza nikasema Yanga pia ana uwezo wa kuweka dau kubwa kumchukua Bobosi. Lakini ukija kwenye influence anaweza kaenda Simba, lakini ki financially anaweza kaenda Yanga.
nakwambia Vipers wana ukaribu mkubwa sana Yanga tofauti na Simba.
Ile ni friend match tu alicheza. Ndio maana kuonekana. Simba pia alikuwa na uwezo wa kumwalika Vipers na kuja kucheza naye. Ukaribu unakuja tu, ni ukaribu, mtu asikwambie ukaribu wa timu kumfanya mchezaji aende. Ukaribu wa wakala na mazungumzo yakiwa vizuri ndio anaweza kumfanya Simba nini aende kule. Leo hii ulijua kwamba Faisal anaweza akaenda nini Azam. Kulikuwa kuna ukaribu wa Yanga na Azam? Hakuna, lakini ndio hicho.
Tumalizie tumzungumzie kidogo Saido Ntibazonkiza tokea alivyojiunga Simba. Mechi yake ya kwanza alifunga mabao matatu. Mchezaji ambaye wananchi walikuwa na mwimba, umri umekwenda, hata kuja kufanya chochote ndani ya Simba Sports Club. Saido Ntibazonkiza, Wanakuambia kwamba amekuja kutengeneza ufalme Simba. Kwa hiyo Chama kwa sasa hivi kama unaenda kupotea hivi baada ya moto ambao ameuwasha kwenye mechi iliyoisha.
Ufalme hauwezi kupotea kwa sababu kwenye timu kunahitajika wawe watu kama wale. Mtu huyu akitengeneza assist, huyu naye pia atakiwa atengeneze, huyu akimwekea mwenzake anafunga, huyu naye akimwekea mwenzake anafunga. Na wote hao nini profile hiyo anayo. Chama ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kutoa assist. Ntibanzokiza ana speed, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa assist, free kick anakupa advantage. Ni sawa sawa, ni nikimwangalia Ntibanzokiza namuona Luis Miquissone, ambao watu wawili walicheza Simba na ufalme wao wote walisikika na wakasifika, na wakiwa na kina Meddie Kagere, wakina Boko, wote walisifiwa. Kwa hiyo hakuna ufalme utakaoshuka kwa sababu ukiangalia Ntibanzokiza profile yake ni kubwa. Kacheza Faransa, kacheza Uholanzi, kacheza timu kubwa kubwa huko. Kwa hiyo unakuta profile yake ni kubwa kushinda Chama. Na pia ukija ukiangalia kwa wazungu kwa wenzetu, Lionel Messi ana miaka 35, Ronaldo ana miaka 38, lakini still bado wako wanacheza mpira na wanaonyesha. Na leo hii unakuta Messi hapa kombe la dunia na bado ni umri mkubwa. Kwa hiyo unaocheza si umri, unaocheza ni miguu, ni ule unao uwezo wa kupumzi unayo na nini na kucheza mazoezi, uko fitness. Unaweza ukawa kijana alafu upo vizuri, una uwezo, una talent, hakuna wakidani ziko tu zero. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kuangalia mtu talent na kuangalia, na Juma Mgunda alijua mimi nikimchukua Ntibanzokiza na mfumo wangu ananifaa, ndio maana akamchukua na anamuofa kitu. Na ukiangalia mechi ya kwanza akapiga goli 3 na assist 1, muendelezo mzuri.
Okay, neno moja la mwisho la kumalizia tokea mwaka huu ulivyoanza sasa kwenye ligi yetu, lakini pia una kitu gani cha kuongea na mashabiki wa soka Tanzania?
Mashabiki tu waache mambo ya kunini hamasa hamasa, washikamane na timu zao kwenye shida na raha. Hakuna timu isiyofungwa, hakuna timu isiyofungwa duniani. Timu ili ishiriki ligi, kuna wanaume nao pia 11 na mwaga jasho. So wewe utashinda tu kila siku. Wao pia wamewekeza wale, wao pia wanalipwa mshahara. Kwa hiyo ni timu ikifungwa ni kawaida, ikidraw ni kawaida. Wao waipe moyo tu timu zao ziweze kufanikiwa. Na pia bodi ya ligi endeleze, iwe ipi ratiba yake vizuri, ligi ichezwe vizuri, tuone ushindani ili watu wengine wavutiwe kuja kwenye ligi yetu ili ipate kukua.
Maneno ya Lauzinho, unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Sasa ili uwe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata notification yetu pale ambapo tutakuwa tukiposti habari zetu kila wakati. Asante.